Ujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Washington imejiandaa kuondoa marufuku yake dhidi ya migomo ya Ukraine ndani kabisa mwa maeneo ya Urusi kwa kutumia silaha ambazo zimesambazwa na nchi ya Marekani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi wa kuitwa Maria Zakharova amesema hivyo, ambapo wiki iliyopita naibu katibu wa Wizara ya Habari ya Pentagon wa kuitwa Sabrina Singh alisema ya kuwa sera ya Marekani inaruhusu Ukraine kufanya moto kukabiliana na mashambulizi ya Urusi inayokuja juu ya eneo hilo la mpaka, ikiwemo mkoa wa Kursk ambapo uvamizi na vikosi vya Ukraine umekuwa ukiendelea tangu mwanzo wa mwezi Agasti ambao umekwisha kupita. Jumatatu, msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa kutoka ikulu ya White House nchini Marekani wa kuitwa John Kirby aliwaambia waandishi wa habari ya kwamba Washington ilikuwa na habari ya kuwa hamu ya kiongozi wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kuruhusiwa kurusha silaha za Marekani kama vile makombora ya ATACMS ambayo yana umbali wa hadi kilomita 300 ambazo ni sawa na maili 186 ndani kabisa mwa Urusi. Watafanya mazungumzo na Waukrania wanaoingia juu ya swala, lakini wataweka faragha, alisema hivyo. Hitimisho kubwa zaidi linaweza kutolewa kutoka kwa taarifa za hivi karibuni zaidi zinazotoka Washington, Zakharova alisema siku ya Ijumaa, ambapo pia kwa sasa Ukraini bado imepewa ruhusa finyu ya kutumia baadhi ya silaha kwa shughuli katika mikoa ya nchi ya Urusi. Zaidi ya hayo, utawala wa rais wa Marekani Bwana Joe Biden ni wazi unajiandaa kufanya makubaliano mapya kwa Volodymyr Zelensky na kumpa mkono wa bure wa kutumia karibu aina yoyote ya silaha za Amerika pamoja na kwa mashambulizi ndani kabisa mwa maeneo ya Urusi. Msemaji huyo alisisitiza kama ilivyotajwa na shirika la habari la RIA Novosti. Kupitia msaada wake unaoendelea kwa Kiev, Washington imekuwa tafrija kwa ufanisi katika vita vya silaha juu ya Ukraini, alisema hivyo. Maria Zakharova alisema kozi ya Marekani kuelekea kuongezeka inazidi kuwa mbaya, ambapo inaonekana ya kwamba wasomi wa Amerika wametupilia mbali alama ya mwisho ya akili ya kawaida na wanaamini ya kuwa chochote kinaruhusiwa kwao. Mapema wiki hii, waziri wa mambo ya nje wa Urusi wa kuitwa Sergei Lavrov alifananisha Marekani na washirika wao ni kama watoto wakicheza na mechi juu ya maoni yake yanayoendelea kuhusu mgomo wa kijani wa Ukraine ulio ndani ya eneo la Urusi. Akadai ya kwamba ni jambo hatari sana kufanya kwa watu wazima ambao wamekabidhiwa silaha za nyuklia katika nchi moja au nyingine ya Magharibi. Sergei Lavrov alisema hivyo. Rais wa Urusi Vladimir Putin alionya mapema ya kwamba Moscow inaweza kushiriki katika majibu ya kushangaza ya usambazaji wa mifumo ya masafa marefu kwa Ukraini kwa kuunda vikundi au nchi zenye uhasama dhidi ya Washington kama Korea Kaskazini na silaha za hali ya juu. Mwisho wa ripoti ya muda huu, na pia karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia huko tumekuwa tukiweka habari, video ama matukio ya uziada kabisa kutoka mstari wa mbele ama kutoka huko uwanja mzozo, ambako pia matukio mengi ambayo kuyaweka YouTube haiwezekani kwa sababu za kiusalama na pia kanuni na masharti ya jukwaa la YouTube. Kwa hiyo pia inakuwa ni ngumu zaidi kuziweka katika channel hii. Maelekezo zaidi ambavyo ni jinsi gani ambavyo unaweza ukajiunga na huduma ya matukio ama habari kwa njia ya grupu la WhatsApp ni unatuma kiasi cha shilingi 1,000 kwa njia ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Namba ambayo ilikuwa inatumika awali tumekwisha kuibadilisha kwa sababu ya kiofisi. Kwa hiyo pia kwa sasa namba ambayo inatumika ni hiyo namba ya Tigo ya 0679619650. Hivyo pia unaweza ukanipigia simu ama ukanitumia meseji ya moja kwa moja ili pia kujua jinsi gani ambavyo utaratibu upoje, jinsi ya kujiunga na huduma habari, matukio ama habari video kutoka huko mstari wa mbele. Pia huduma hii itakuwezesha kupata video za mapigano ya moja kwa moja, ambapo kwa kiasi cha shilingi 1,000 ni kwa muda wa wiki moja.
Kisha utalipia tena baada ya wiki moja kuisha, ama lipia kwa mwezi kiasi cha shilingi 3,500. Kiasi hicho pia ni kwa ajili ya kuunga mkono utafutaji wa habari video hizo, na ukishatuma mwamala huo basi nitumie neno niunge moja kwa moja, nami nitakuunga kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia kila siku huko matukio mengi kutoka mstari wa mbele yamekuwa yakipatikana.